Kama ni kweli haya yanafanyika, mamlaka husika, mkuu wa shule achukuliwe hatua, aondolewe. Kama ni kweli yanafanyika, kiongozi wa serikali pale ni nani? Ile eneo
Kuna mtendaji wa kata, tuna afisa elimu kata.
ndio. Kama ni kweli afisa elimu kata aondolewe, mtendaji kata kazi zimewashinda. Kama ni kweli, chukueni hatua za kinidhamu mara moja, kama ni kweli, na hatua za kisheria zichukuliwe, kwa sababu umechangisha kinyume na utaratibu. Hatuwezi kuendelea kubembelezana. Mimi nipate kutoka Ikulu. Sasa haya yafanyike, na niwaelekeze vile vile, kama kuna maeneo mengine kuna watu wanachangisha hizo pesa na serikali imesema mara nyingi waondolewe kwenye nafasi zao, ikibidi wameshindwa wachaji tu. Lazima watu tuheshimu maelekezo. Na mtendaji kata kama yupo anafanya nini kama mambo yanatokea mpaka anakwenda Ikulu? Mimi ninaposikia kuna ziara za viongozi sasa hivi, najiuliza sasa majibu nayatoa wapi? Sababu na situations ambazo nyie ndio mnisaidie kunipa majibu. Migogoro ya wakulima na wafugaji tunafanya nini? Mimi nitahudhuria, tumekubaliana katika ngazi ya serikali, ngazi ya wizara, Mheshimiwa Waziri Makamba atafanya coordination. Tutakuwa na kikao ambacho wizara yake ya nishati, wizara ya mifugo na uvuvi, wizara ya kilimo, ofisi ya Rais, makamu wa Rais mazingira, Mheshimiwa Jafo na timu yake, waziri wa TAMISEMI pamoja na wakuu wa mikoa kadhaa. Tutakutana kuongelea mambo makubwa mawili. La kwanza, namna ya kuhakikisha mifugo ile haiharibu vyanzo vya maji au hailete athari, kwa sababu otherwise Julius Nyerere Hydro Project Power it will be a white elephant. Kwa lazima tuhakikishe mkondo wote ule mazingira yanatunzwa. Lakini la pili, migogoro ya wakulima na wafugaji, matumizi bora ya ardhi. Sasa mnataka mimi nikaseme nini kule? Nikiambiwa haya, kwani mimi sema nimekuja kusikiliza. Na waulizeni, nyie si ndio wasaidizi wangu? Kuna siku nilienda kwenye mkutano wa korosho, yaani nikasema ni bora hata sijaambiwa kufanya presentation. Na very unfortunate, mimi na solve. Na ukiniletea vitu vya kijinga sivishughulikii na vitupilia mbali. Lazima uniletee kitu ambacho it makes sense kwamba kina address issue. Mimi ukiniletea maproposal ya ovyo ovyo ambayo anaona ni maproposal kama tumekaa kwenye vikao vya genge la kahawa na kurudishia huko. Au nakwambia twende hapo ukayasome mbele ya waziri mkuu. Si ndio? Kama mimi naweza nikapata muda wa kutayarisha. If you, I know most of us we are average human beings. We are average people. Tumeumbwa tofauti. Kuna wengine ambao they are genius, they are very smart, lakini most of us we are average. Lakini hata kazi ukitayarisha basi iwe na uzito. Mimi ukikurupuka, mimi ngoja nikwambie, ukiniletea kazi, I know you people from the kazi mnazoniletea. Mimi nakujua uwezo wako na ubora wako, sio kwa kuangalia usoni, kwa submission ya kazi yako, kwa jinsi unavyofanya kazi. Sizingatii sana maelezo napiga, mimi nazingatia outcome. Hata kama kitu nasema kweli huyu amejitahidi kufanya analysis, amejitahidi amehangaisha.